Tendo la ndoa ni zuri kwa wanandoa, na hawajaumbiwa watu wasiopatana kwenye ndoa. Tunapofanya tendo la ndoa, pale ndipo tunapokuwa mwili mmoja. Kwa hiyo ni hatari sana kulidharau tendo la ndoa. Tendo la ndoa ndio linakufanya uitwe mke wa, mume wa. Kukutana kule kwenye sex, maji maji yake yanaingia kwako na ya kwake yanaingia kwake. Pale ndipo mnapoitwa mwili mmoja. Tendo la ndoa linahitaji akili ya ziada, ubunifu wa ziada. Leo watu katika miili yao ile, katika hali ya kuwa mwili mmoja, hawana ubunifu katika tendo la ndoa. Ni kila miaka inakatika, ni kifo cha mende tu, ni kifo cha mende tu, cha mende tu. Yaani kesho, leo, kifo cha mende. Usijifanye wa kiroho kuliko mimi. Nisikilize hapa, nimekwambia ukicheka cheka, usijikaushe, unaweza ukapasuka tumboni. Badilisha sasa, kwa sababu tendo la ndoa linahitaji ubunifu usiokuwa wa kawaida. Lakini ubunifu huu lazima uchangiwe na usafi. Kama usafi sio mzuri kwa mwanamke au mwanaume, aliwezi kuwa na ubunifu. Kuna wengine ni mabingwa wa kufuga misitu, lakini misitu ambayo mnaifuga mchana mnakimbia kimbia huko na kule, majasho mengi, alafu unaingia unasema njoo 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 mke wangu njoo njoo njoo. Aje na msitu huo naye anaupenda, umeloa majasho. Kwangua msitu, kwangua msitu huo. Na wakiingia nyoka huko ukikimbia usishangae. Mambo mengi yamekuwa yakiathiri maisha yetu bila kujua, aidha tumekuwa wa kiroho sana au tumejifanya kama tuna hekima sana. Kwa nini umeoa? Ukiingia kwenye ndoa mambo hayahitajiki. Ukiwa na mwenzako anakuambia yani kwa kweli, yani baba ananilinda, unafikiri kama mchezo. Kuna wakati wa kuwa hapa, kuna wakati wa kuwa nje. Bahati mbaya mimi napenda kusema ukweli. Sisi kina baba, kwa neema ya Mungu, Mungu ametupa koni ziko ndani ya zipu zetu. Balcony. Hii balcony ambayo inauzwa barabarani, wanakuelekeza tu mama, ile ni ya kwako, ni ya kwako. Mnapofika amujaenda kwenye tendo lile na kuharakia haraka haraka, changamkia balcony. Hey, kachukuliwa, kaibiwa, mme wangu hayupo, siku simuelewi. Umewaachia balcony wenzio. Shangilia kama shangilia, ukiangalia pembeni angalia pembeni, lakini nakupiga sindano. Wewe unafikiri vitu hivi wamepewa mashetani? Sio mashetani, hivi ni vya watoto wa Mungu. Maandiko yanasema Adamu na Hawa mkewe wote walikuwa uchi na hawakuoneana haya. Wewe haya inatoka wapi? Aibu ya kwenda kumpekenyua pekenyua mwenzako inatoka wapi? Mpekenyue, mkague, alafu ikiwezekana endelea mambo yanayotakiwa kuendelea. Ukifanya hivyo nakwambia atakuwa anatembea kama mweu njiani. Na kama unamwona na weakness fulani, mwambie bwana, weakness yako wewe ni 1 2 3, nisaidie. Hey, unajua mume wangu hana nguvu za kiume, simuelewelewi. How do you prepare him when you meet together, when you are in private place, in your own room? How do you prepare your husband? How do you make romance? How do you make romance with him? Mimi nishachoka tu bwana, wewe endelea tu. Sasa unamkalia nani hivyo? We maliza tu, maliza mimi na maliza tu, mimi nataka nikapumzike. Ha? Kwani wewe umekuja kupumzika hapa? Hii nimechoka choka, hii ndio inayochosha ndoa zetu, hii ndio inayobomoa ndoa zetu. Wataambatana, watakuwa mwili mmoja. Baba, mume wangu, maji tayari, ingia kaoge. Yaani utafikiri kule ndani kuna simba bafuni. Kwa nini usimwambie njoo mume wangu, twende? Twende, ingia. Ngoja nikutoe. Na wewe pia hivyo hivyo ukisogezwa na yeye akwambia hivyo, dali njoo, dali ngoja nikutoe. So nisaidieni, nasema uongo kweli? Kweli uongo? Sasa haya mambo tuyafiche, tuyaeleze. Mnafeli sehemu nyingi nyie, na mnadhani kwamba vitu kama hivi labda wanapaswa tu kuambiwa wale huko makaba mashetani, yani wewe nyumbani mwa Mungu utaje kusikia. Hapo ndipo ndoa zinapokuwa zinavunjika nyingi, kwa sababu kumbuka, umeoa mwanadamu, umeoa na mwanadamu. Ukisoma kitabu kile cha Mwanzo utaona namna ambavyo Isaka alivyokuwa anataka kufanya sex na mke wake Rebeka, walikuwa wanafanya romance mpaka mfalme Abimeleki akaangalia akasema, wale wameniambia dada na kaka, lakini mchezo gani ule wa dada na kaka wanavyocheza vile? Yani wako wanacheza Isaka na Rebeka mtoto wa Ibrahim, wako kwenye nchi ya ugeni Gerari. Wakasema zile romance zile za mke na mume zile sio za kaka na dada. Wewe hata kucheza na mke wako hujui, kucheza na mmeo hujui. Kuna wengine mko hapa, ukitoka kazini mama akianza, wow dali, nimekumisi. Lione toka hapa. Hebu niache nichoka mimi. Akitumiwa ujumbe message, dear I miss you, nimekumisi, uko wapi? Niko busy bwana. No, mwenzako ana msisimko wa mapenzi. Unatakiwa urespond positively. I miss you dear, I miss you too. Ikiwezekana unampigia na simu, sio simu, wewe uko wapi? Aha. Em bwana acha miss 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 acha. Miss miss imekuwa engine na miss miss nini? Eti miss miss imekuwa engine na miss mafuta. Nini unataka bwana? Niambie nini unataka? Jamani, mbona kwa mkali hivyo? Niko busy. Yesu akasema hesabu gharama kabla ya kujenga mnara. Hesabu gharama utakayoingia kesho ya yale unayoyajenga leo juu ya mke wako. Usishtumu tu anachepuka anachepuka, anachukuliwa anachukuliwa mke wangu. Jiangalie wewe mwenyewe, how do you handle your wife? Sio kila wakati hello? Mama Johnny. Baba Johnny. Mamjambo hapo? Ah, tujambo za huko. Ah, nzuri tu. Nilikuwa nawajulia hali. Haya, asante. Haya. Hivi mazungumzo haya kweli kwa mtu na mke wake na mpenzi wake ni sawa sawa? Ni kama mazungumzo ya ukali ukali ya nani, ya kama utafikiri mko nani kambi ya jeshi. Yaani kwa nini? Sio hello Mama John. Dear. I miss you. Nimekukumbuka kweli kweli. Wow, na mimi pia mpenzi wangu. Unaendeleaje? Natamani kama ningekuwa hapo nyumbani saa hizi. Wewe, na mimi kama ningekuwa hapo kazini. Familia haijambo, lakini watoto nimewacha hapo. Hawajambo, wamekukumbuka wanao. Unamdraw attention yake awai makazi, kama sio akumbuke watoto basi akukumbuke wewe.